Na naona pia kuna dada yetu pale, Mungu ambariki na akufungulie uwe Muislamu. Ehe, una swali ungependa kutuuliza?
Mi niko na swali, niko na swali.
Una eh? Uko na swali? Hebu lete swali yako.
Swali yangu ni Kiislamu.
Naam, ni ya Kiislamu. Ehe,
Sheria ya Kiislamu, mtu anapoingia kwenye Kiislamu ni njia ipi inafaa uzingatie ndiposa uonekane kuwa Muislamu?
naam, asante. Ukiingia katika Uislamu ni shahada. Kitu ya kwanza ni shahada. Shahada ni kuamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye. Ya pili ni kuamini Nabii Muhammad ni mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watu wote na kufuata manabii wote. Hiyo ndio sheria inaitwa shahada. Ya kwanza ni shahada. Ya pili ni sala. Sala unaenda kufunzwa namna ya kuabudu. Sasa zinakuja zikifuatana. Naam, hizo ndio muhimu sana, kwanza shahada na sala. Sasa kwanza ni shahada, kwa sababu huwezi kusali kama haujatoa shahada, na shahada ni kuamini Mungu ni mmoja na unaamini manabii wote bila kubagua nabii yoyote wa Mwenyezi Mungu, unakuwa Muislamu. Hiyo ndio sheria ya Uislamu. Na shahada ni kusema Mungu ni mmoja na unaamini manabii wake wote. Naam, ndio hiyo baba.
Swali la pili,
La pili.
naonanga Waislamu wana moyo wa upendo kuwa ushirika moja, na but watu huku wengine wanasema ya kwamba Waislamu but hawazingatii katika, yaani wanasema ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu,
Naam, naam,
lakini katika nyumba ya Kiislamu ama dini ya Kiislamu tunaamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
naam. Katika Uislamu tunaamini Mungu ni lam yalid wala yulad, Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Hata wewe unajua kwa yakini Mungu hazai, kwa sababu Mungu sio mwanamke wala sio mwanaume, na kinachozaa ni hizi female. Na nipata vizuri. So Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, hana mtoto. Na wewe hata kabla wazungu wajakuja kukuambia Mungu anazaa, unajua mababu zetu walikuwa wanaamini Mungu mmoja ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. So hiyo ndio imani yetu, hatubadilishi katika imani. Mungu hazai wala hazaliwi, wala Mungu hafananishi na chochote. Ndio imani yetu.
Asante.
Asante. Mimi swali yangu moja kwako. Kuna kitu tunagojea, watu wanagojea, inaitwa Krismasi 25 December. Mnasherehekea kuzaliwa kwa nani? Krismasi ni kuzaliwa kwa nani? Na sisi tujue, Waislamu hatujui, tujue kama basi na sisi tutasherehekea ama itakuwaje? Ni kuzaliwa kwa nani Krismasi?
Kulingana kwangu,
Sio kwako, kulingana na imani yako.
kulingana na imani yangu,
Na
hii wanasema ya kwamba ama tunasema ya kwamba tunasherehekea Christmas ati mwana wa Mungu amezaliwa, lakini
huyo mwana wa Mungu anaitwa nani?
kwangu, kwa imani yangu, naona hapo si mwana wa Mungu kuzaliwa katika ile Christmas 2025.
Ehe. Krismasi. Oh, kumbe hata wewe unajua hiyo ni urongo. Angalia, yani wewe ndio unatuambia, wewe pia huamini. Ubarikiwe sana. Yaani hiyo pia haiko. Aliyezaliwa hiyo kitu, tukio lililotokea, sikiza, 52:31 Yeremia. Sio mambo ya kuzaliwa kwa Yesu. Yesu hakuzaliwa Krismasi. Shida ya watu wengi tulikorogwa na ngozi nyeupe na watu wakaingia wazima wazima, hawaangalii vitu. Saa hii hapa Kenya kuna wanaume wengi sana wanalala na wanaume, na hiyo kitu haijaanzia hapa, imeanzia wapi? Kule, ikaletwa polepole na watu wakaichukua bila nyinyi wenyewe kwanza kuangalia, mpaka tabia zenu haziingiani na tabia za hawa watu, muachane nazo. Nanipata vizuri eh? Shida ya Mwafrika, hata mimi nikiwa, ni kupokea tu bila kwanza kufikiria. Ndio unaona ukiletewa watu wanasherekea, lakini hawajiulizi nini iliyotokea. Kuna kitu iliyotokea Disemba, watu wanasherekea mwizi Kutolewa gerezani, lakini watu wengi hawajui Yesu hakuzaliwa Krismasi. Mwezi wa sita ndio Mariamu anaambiwa amepata mimba. Sita ukiongeza miezi 9 inakuja mwezi wa tatu, lakini wewe unasherehekea Krismasi haujui, lakini unafuata 52:31 Yeremia. Baba, tukimalizia kesho ndio tuje mapema tuelimishe watu, kwa sababu tuna siku mbili tatu zimebakia. Safiri baba,
Inasema hivi Yeremia 52 31 inasema hivi: basi ikawa katika mwaka wa 25 27 ya kuhamishwa kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, mfalme katika mwezi wa 12,
2:31 nani anayesherekewa? Eh. Ehe. Naam. Ehe. Sikiza, katika mwezi wa 12 ndio inaitwa Disemba, mwezi wa 12. Tarehe sikiza, ni tarehe ngapi? Malizia.
siku ya 25 ya mwezi,
Tarehe ni 25th December. Nini kilichotukia? Sikiza habari sasa.
Evil-Merodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akaimuinua kichwa chake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, akamtoa akamtoa gerezani.
Eh. Ehe. Akafanyaje? Eh. Eh. Basi ni mwizi aliyetolewa kutoka gerezani, watu wake wakasherekea. Na wewe Mwafrika Mkenya unasherekea wakati hakuna. Na ndio unatakana uulize hata kiongozi wako kanisani, muulize hii Krismasi imetoka wapi? Hebu nipatie historia yake. Sio unasherekea hivi hivi kaka. Ah, wewe haujaumbwa kama ng'ombe ama nini, wewe umeumbwa una akili unatumia, uliza ndio ujue hii vitu hakuna. Na ndio unaona kuna kanisa hawasherekei. Ukienda SDA hawasherekeangi kwa sababu wanajua hii kitu hakuna, lakini wengine wanasherekea kutokujua. Na nipata vizuri eh? Ile kitu unafaa kusherekea ni Idi. Idi iko mpaka kwa Biblia, iko kwa Qur'ani. Idi unafaa kusherekea, ambaye sikukuu ya Waislamu, lakini hausherekei Idi, unasherekea mwizi kuachiliwa gerezani. Sio vizuri. Kesho njooni mapema, na kama kuna mwingine ana swali, kesho tutakuwa hapa na kesho kutwa na Jumapili inshallah. Na ukisikia mahali tumeteleza, basi hapo unatuachia, unatusamehe, lakini yale mazuri tumekupatia yashike na uyazingatie, na uchukue kitabu uanze kujisomea mwenyewe. Andũ aingĩ matithomaga mabuku, marekaga mathomerwo nĩ andũ arĩa mamatongoragia. Wagĩrĩire gwĩthomera ibuku rĩa Ngai nĩguo ũmenye rĩrauga atĩa thĩinĩ warĩo. Ujisomee wewe mwenyewe, usingojee kusomewa peke yako. Wewe utapata mtu amefika ni graduate, lakini hawezi chukua Biblia akasoma, hawezi chukua Qur'ani akasoma, lakini atachukua vitabu vyote duniani anasoma na anazijua. Na mbona usisome hizi? Unaambiwa ati ukisoma utakuwa wazimu. Ni uongo. Hauwezi kusoma vitabu vya Mungu ukawa wazimu, hiyo ni uongo. Ni kufichwa, unafichwa ukweli ndio usijue. So mpaka hapo kesho inshallah.
Umesahau mwalimu, ungemsomea hii ahadi katika Biblia.
Naam. Hiyo ya Idi tumalize tu ya sikukuu ya Idi kwa sababu time nazo zimekimbia sana.
Imeandikwa kabisa, inasema hivi Hosea 9:5, mutafanya nini katika mkutano wa Idi?
Ndio tuwahi magharibi tusitoke pakusia. Naam. Hosea 9:5. Mtafanya nini? Ehe. Wa siku ya Idi katika kalamu ya Bwana. Idi inakubalika usherekee.
9:5 Hosea.
So kuanzia kesho uje na maswali uulize, wala hakuna vita naona.
Hosea 9:5.
Na kama hauna mask unakuja unachukua moja hapa, tunakupatia for free. Tunamalizia tukisema wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpaka hapo kesho inshallah, Mwenyezi Mungu awaongoze na muende kwa salama, na Mwenyezi Mungu awape hidayah muwe Waislamu.